Leo hii mimi nakwambia ukweli, kuna watu wana maandiko ya Biblia. Yesu Janeti, ukikutana nao ana andiko la kucha, ana andiko la nywele, ana andiko la kope, ana andiko la jicho, ana andiko la mgongo, lakini mizimu imejaa kuanzia nywele mpaka kucha za miguu. Kitandani kuna mizimu, kwenye nguo kuna mizimu, ila maandiko yako kichwani. Hawa wanaitwa Mafarisayo wa mjini. Unaweza shika kaandiko kamoja, tamani nguvu inayodhihirisha kwenye kile kiandiko kimoja. Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Tamani hiyo nguvu ya kukanyaga nyoka na nge ikae ndani yako. Yaani tuwe na moja lakini inakupa matokeo.
Oh yes.
Ukija kushika la pili na lenyewe likupe nini? Matokeo. Sasa kanisa hawapendi kufundishwa siku hizi, mnapenda tu kutabiriwa. Nikikuombea hapo ukifunguka, simama, anza jifunza neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu na utamani kujifunza neno la Mungu. Baada ya hapo, linda utakatifu.